Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika chips zege kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Leo na mahitaji yetu hapa, tunahitaji viazi ambavyo vimekatakatwa, slices za chips kama mnavyoona hapo. Utaweka chumvi kiasi kwenye viazi vyako, alafu utavichanganya. Huku kando huwa ushabandika mafuta yako ya uto. Tunachanganya hivyo ili chumvi ichanganyikane. Hiyo ndiyo size mimi nimekata, unaweza kukata size yoyote unayopenda. Na pia viazi vyangu vilikuwa vikubwa sana, havikuwa vidogo, yani vilikuwa vimechanganyikana. Na sasa unaweza kuanza kuweka viazi vyako ama chips zako. Viazi vikiwa vibichi hatuwezi kuviita chips. Hakikisha usijaze sana, maanake ukijaza havitaweza kukauka vizuri. Yaani hizo chips hazitaweza kukauka tunavyohitaji. Utaweka za kiasi, alafu hakikishe pia moto wako ni wa kiasi, usiwe mkali sana. Utapika hadi uone zimekauka vizuri, zisiwe maji maji. Hapo ninazigeuza geuza. Kama mnavyoona hapo sasa tunazitoa, na hizo zimekuwa kama vile ninavyopenda, zimekauka vizuri sana. Na inategemea unataka kutengeneza kiasi gani. Ukitaka kutengeneza zaidi, hakikisha unaongeza viazi vyako ama chips zako zinakuwa nyingi. Kwa mimi leo hiyo sahani inatosha na hata haikuisha bado, namaanisha hizo chips zilikuwa nyingi mno. Hapo kando hakikisha una hiyo karatasi ya kuweza kutolea mafuta ili mafuta yako yaweze kubaki hapo kwa karatasi. Natumai mmenielewa. Ama unaweza kutumia kile kidude cha kuchongea mafuta ili rahisi kwako, fanya hivyo. Sasa baada ya kupika zile chips zetu, tunarudi huku kwingine. Niko na mayai matatu, niko na kitunguu maji nimetumia kimoja, unaweza kutumia nusu yake. Niko na tomato nimetumia nusu ya moja, na dania kiasi. Pia kama una pilipili bofu ama pilipili hoho, hiyo unaweza kuweka. Alafu pia nikaweka na black pepper yani kiasi. Hiyo ni pilipili duka ama pilipili manga. Nimeweka tu kwa sababu ya ladha. Utachanganya mayai yako pale katika mchanganyiko tulioweka vitunguu na hiyo pilipili manga na chumvi. Uchanganye kiasi, yani uchape. Pia unaweza kuweka pilipili kama unapenda, kama mimi nilitumia hiyo, sio lazima.
Weka tu kiasi kwa sababu ya muwasho. Utachanganya tena vizuri, alafu weka tomato yako na ile dania yako. Na hii pia kama hauna tomato wala dania haina shida, unaweza kufanya bila hizo vitu, sio lazima sana, haina shida. Sasa katika ule mchanganyiko wetu tutaweka chipsi kiasi. Kuwa makini sana unapoweka, manake mimi nimetumia bakuli dogo. Alafu hiki ni chakula sana cha mabarabarani, yani street foods, yani huwa ni tamu sana. Pia huku Malindi kuna sehemu moja inauzwa, huwa ni tamu wallahi. Leo nimesema wacha nijaribu kufanya nyumbani na nyinyi pia niwajuze. Chukua pani yako, weka mafuta vijiko viwili vikubwa, na moto pia weka wa kiasi, usiweke mkali sana. Mimina ule mchanganyiko wako, alafu anza kutenganisha, kupanga panga hizo chips kama mnavyoona nafanya hapo. Alafu kwa hizo spaces zingine, yani hizo nafasi nyingine, utaweka hivyo viazi ama hizo chips, sorry. Utazipangilia pangilia ziweze kujaa vizuri. Hiyo ndio raha ya zege. Na zege sio chakula cha kuliwa kila siku, ni chakula cha kuliwa kwa kupita njia. Maana yani healthy wise haiko sawa, maana ni mafuta mengi huwa mimi naona, kwa sababu chips zina mafuta tena bado utakarangia na mafuta. I hope munanielewa. Zina mafuta tena. Utaendelea kupika kwa moto wa kiasi mpaka hapo juu uone kumeanza kukauka, yani hayo majimaji hakuna. Alafu wakati wa kugeuza sasa, hakikisha unatumia sahani nyingine. Mimi nilizima kabisa hiyo gasi yangu, nikatumia hiyo sahani nyingine na kumimina upande mwingine, alafu nikairegesha tena motoni, but sikutumia muda mwingi sana kuiwacha hapo. Kama mnavyoona niligeuza. Haikuwa rahisi, sikuweza kuonyesha, mtaniwia radhi, lakini hiyo ndio technique. Unazima mwanzo gas, unageuza, alafu unaendelea kuwasha. Unapika tu upande mwingine kwa 30 seconds peke yake, utakuwa umemaliza. Zege letu liko tayari, mashallah, yani linavutia. Hehe, acha tu. So unaweza kuweka tomato sauce ama unaweza kuweka chili sauce ile ambayo we mwenyewe unapenda ama kitu ambacho unapenda. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe ile ambayo.